Mzigo unaanza kututupa katika jumba la madada wawili, yupo Eucharia pamoja na Vicky. Leo hii Vicky alikuwa anamuuliza Eucharia mbona anatazama picha marehemu mume wake, na alisema alikuwa ni mkaidi, lakini Eucharia akawa anajaribu kueleza, akasema nimemisi. Siku hiyo alikuwa akitafuta simu, mimi nikaenda nikaiona simu iko sebuleni, nikamletea simu, lakini akawa anagomba. Nikamwambia samahani, lakini akasema hataki kusikia samahani yangu. Basi akaitupa chini ile simu na kisha akawa anaenda kubadilisha nguo. Sasa wakati anavaa nikamuuliza unatoka? Akasema yani wewe hata uoni, basi natenga maharage. Nikamwambia samahani, akawa hataki kusikia habari ya samahani. Nikamwambia tena samahani, akachukia. Basi bana, siku hiyo nikamwomba awahi kurudi angalau tuwe pamoja, lakini siku hiyo akasema hivi unajisikiliza unavyoongea? Unaongea nye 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 hivi unajiona? Sasa siku hiyo akawa amekasirika, yani nilivyomwambia samahani ndo akapandisha ghadhabu na kisha akatoka nje na kubamiza mlango. Siku hiyo hakika kurudi. Vicky alikuwa akisikiliza kwa makini story ya Eucharia kuhusiana na mume wake ambaye alikuwa anaitwa Daniel. Akaendelea kusema, saa chache baadaye nilipokea simu. Simu nilivyoipokea nikawa ninaambiwa habari ya kushtusha. Nikaambiwa mume wangu amepata ajali. Basi hima hima nikakimbia mpaka sehemu ya ajali, nikakuta tayari mume wangu amekwisha kuvishwa sanda. Sasa nikataka kwenda kuigusa hata maiti yake, lakini nikazuiwa. Kwa hivyo sikubahatika hata kuishika maiti yake. Hakika inauma. Baadaye bana, nikawa nimepewa simu ya mume wangu Daniel, nikawa naikagua, nikakutana na meseji za wanawake, wengine wanamtaka waende dina, wengine awatoe out. Yani mume wangu alikuwa hajatulia kabisa. Hapa Vicky akasema ingekuwa ni mimi basi yote ningeyaanika mtandaoni, lakini Eucharia akasema ayo nimekwisha kumwachia Mungu, siwezi nikafanya hivyo kwa sababu marehemu amekwisha kufariki. Licha kuwa alikuwa mkaidi, lakini alikuwa mtu mwema kabla. Basi bana, Vicky akawa amemkumbatia Eucharia, wakakubaliana watoke out. Mzigo unatupeleka mpaka upande wa pili. Yupo mwamba fulani anaitwa Kendrick. Sasa Kendrick leo hii alikuwa anampigia Eucharia, lakini Eucharia akawa hapokei simu. Mwamba akajam kisha akaiweka simu na kusepa. Basi baadaye kidogo Eucharia alipata muda akamcheck Kendrick, wakawa wanapiga mastori, bidada anafurahi, anacheka, anaenjoy kinoma noma. Sasa akawa anabadilisha tu mapozi. Mwisho wa siku basi mazungumzo yakatia tamati. Ikabidi aende akamcheki bidada Vic, alikuwa yuko sebuleni. Wakati anafika huku akaja anatabasamu kinoma noma, akawa anamwambia Vic, nimepigiwa na Kendrick, yana anaonekana ni mwanaume mwema sana. Okay, sawa. Vicky akawa anasema wow, hata mimi naona. Lakini Eucharia akasema kuwa si hivyo tu, Kendrick amenitaka niende kuishi kwake. Vicky naye akasema hilo ni wazo zuri. Eucharia akamsogelea Vicky kisha akamwambia, nina wazo, nataka uende ukajitongozesha kwa Kendrick, nione kama kweli ni mwanaume ambaye ana msimamo na ananipenda. Lakini Vicky akasema, mimi siwezi, yani siwezi kabisa hilo jambo, mimi naliwezaje? Kwanza sijui namna ya kumtongoza mwanaume. Okay, Eucharia akasema mimi nitakusaidia namna ya kufanya. Tafadhali, sijawahi kukuomba chochote ila nataka unisaidie kwa hili. Basi bana, Eucharia akawa anamuonyesha Vicky namna ya kufanya. Wawili hao wakawa wamekubaliana kwenda kuishi kwa Kendrick. Baadaye Eucharia akawa anamtext Kendrick, akawa anamwambia ninahitaji kuja na Vicky. Basi bana, Kendrick akakubali na akampa taarifa Vicky kuwa tayari Kendrick amekubali waende kuishi kwake. Okay, siku iliyofuata wawili hao akawa wametia timu kwa Kendrick, yupo Vicky, yupo Eucharia. Eucharia akawa anafanya hugging tu na Kendrick, walikuwa wamemisiana kinoma noma. Vicky yuko hapa anashuhudia tu namna wawili hao wanaopendana wanavyohagi na kukumbatiana tu yani. Sawa, wakaja wakaonyeshwa sehemu ya kukaa. Basi Eucharia na Kendrick wakawa wamekaa pamoja, huku Vicky akiwa anafurahia jinsi wawili hao wanavyopendana. Baadaye kuna bidada anaitwa Risa. Huyu ni dada yake na Kendrick. Leo hii alikuwa amepewa invitation kuja kumpikia Kendrick kwa sababu alikuwa na wageni. Sasa baadaye akawa amehagi na Eucharia na akaamua kwenda kuwachukulia vinywaji, huku hawa watatu wakibaki wanapiga mastori. Hima hima Risa akawa ametoka kuchukua vinywaji, akawa amekuja akafika hapa na kisha akaviweka mezani. Yeye akaaga akasema, mimi nimemaliza kila kitu, nimewapikia na tumieni vinywaji. Okay, sawa. Eucharia na Kendrick wakawa na kiss, Vicky akawa anatumia kinywaji. Baadaye Elisa akaja akahagi pamoja na Eucharia, akawa anamuaga anamwambia basi sawa wifi, tutaonana, na kisha akaamua kusepa. Mzigo unatupeleka siku chache mbele. Sasa Eucharia, Vicky na Kendrick wanaishi pamoja. Leo hii Kendrick alikuwa akimkisi Eucharia, Vicky anaona wivu tu. Sasa baadaye Vicky akataka kuondoka, lakini akabakia hapo hapo. Kendrick akachukua begi lake na kisha kaingia chumbani.
Huku Eucharia na Vicky wakabaki wanapiga story, wanasifiana tu. Okay, baadaye kidogo Eucharia na Kendrick wakawa na kiss kiss tu hapa. Yani walikuwa wamemisiana kinoma noma, ni malomansi kwa kwenda mbele. Vicky bana akaja ghafla akawa na kohoa kohoa ili wamuone. Akakohoa mara ya kwanza na mara ya pili akaamua kujitokeza ili wamuone, maana walikuwa wamezama sana. Wakawa wanacheka tu, ni vicheko kwa kwenda mbele. Lakini Vicky alikuwa anaona wivu kidogo, licha ya kwamba wawili hawa walikuwa ni marafiki. Basi bana wakameki mastori pale, lakini kila mara Eucharia na Kendrick wanakisi. Okay, siku chache baadaye mbele mambo yakawa mambo. Basi bana, siku hii ilikuwa ni siku ambayo Vicky na Eucharia walikuwa wamepanga kumtega Kendrick. Sasa Eucharia akasema yeye anaondoka, anamwacha Vicky na Kendrick. Basi Vicky alikuwa amevaa nguo fulani ya kutight alafu inaonyesha maungo, yani ile ya kutamanisha kinoma noma. Basi bana, Kendrick naye muda haukukawia, akawa ametoka ndani ya chumba chake akaja kupata chai ya asubuhi, na hapa alikuwepo Vicky amejilaza kwenye kochi. Baada ya kuona Kendrick amwangalie Vicky, Vicky akajiamsha akawa anasalimiana na Kendrick. Kendrick akamkaribisha aje mezani wanywe chai. Basi bana, Vicky akawa anajipitisha pale kwa Kendrick, anamshikashika mara fanye hiki mara vimbweta vingi. Basi bana, mshikaji yuko hapo tu amechili. Lakini baadaye mshikaji akamwambia, nataka unisaidie kumwambia Eucharia kuwa mimi nahitaji sasa kumoa rasmi, nimvalishe pete. Vicky akahisi wivu, akaamua kuondoka, yani akasema anaona wivu kinoma noma. Okay, sasa mzigo unatupeleka mpaka chumbani kwa Kendrick. Baada ya Vicky kuferi kule sebuleni, basi akamfuata mpaka chumbani. Sasa Kendrick akawa anakasirika, anasema ni ujinga gani huu unafanya? Kwa nini hujagonga mlango? Lakini Vicky akasema kuna kitu nataka kukwambia, ni siri. Jamaa akasema kama hiyo siri hajaniambia Eucharia, basi haina maana tena, kwa hivyo unaweza ukaondoka. Basi Vicky akajibebisha bebisha pale, lakini mshikaji akamfukuza akamwambia, hebu ondoka kwangu bana, mimi sina mpango na wewe. Basi bana, Vicky akaamua kujikataa. Okay, sawa. Mzigo unatupeleka masaa machache baadaye. Eucharia alikuwa yuko na Kendrick. Sasa Kendrick akawa anamuuliza, vipi rafiki yako Vicky anaondoka lini? Eucharia akasema yuko na mimi, kwani unataka tuondoke? Mshikaji akawa anajiumauma hapa, lakini Eucharia akawa anacheka maana anaujua mchezo. Basi jamaa akawa anamshangaa, kwa nini unacheka? Akasema hapana, unavifanya vinafurahisha. Basi bana, mshikaji akawa amepotezea tu. Bana, leo hii yuko Eucharia, yuko Vicky, wako jikoni wako wanapika pika. Eucharia akawa anamsimulia Vicky jinsi ilivyokuwa, lakini Vicky akawa anacheka na sema mwanaume wako ni mtu makini sana. Vicky akamwambia kuwa lakini asiwe na haraka sana ya kukubali proposal yake. Eucharia akawa anashtuka kwa sababu kila alichokuwa anakiongea Vicky kilikuwa kinamtia mashaka, na Vicky akasema hapana bana, mimi natania. Eucharia akasema ah bana, usifanye hivyo. Okay, mzigo unatupeleka mpaka siku iliyofuata. Leo hii bado mitego ilikuwa inaendelea. Kendrick akapita sebuleni hajamsalimia Vicky. Vicky akamfuata mpaka sehemu ambapo jamaa alikuwa anakunywa maji. Basi amefika hapa, Vicky akawa anajibebisha. Mshikaji yuko serious. Vicky akamshika akamsukuma mbali. Jamaa alikuwa yuko serious kinoma noma. Vicky akaanza kujitetea akasema, yani nina saidi ya kukwambia alafu unanisukuma. Poa, we nenda tu. Mshikaji akasepa. Usiku hapa kulalika, Kendrick alikuwa anawaza sana. Basi Eucharia akaamka akamwambia Kendrick, vipi mbona ulali? Mshikaji akawa anamuuliza, vipi kuna siri ambayo hujaniambia labda kuhusiana na wewe? Eucharia akasema hapana, mbona ndiyo. Akawa anajiuma uma, lakini baadaye Kendrick akawa mwelewa, akamkumbatia bidada, kisha wakawa wamesinzia. Usiku ukapita. Mzigo unatutupa mpaka siku iliyofuata. Eucharia aliamka akawa anamsalimia Kendrick na kisha wawili hao wakawa wanaagana. Eucharia akaaga kuondoka, lakini ulikuwa ni mpango. Basi ile tu Eucharia anaondoka, Vicky naye akawa ameingia. Kumbuka mshikaji Kendrick alikuwa hajajua kama huyu anayekuja sasa ni Vicky. Vicky akafika akawa anamshikashika Kendrick. Kendrick bana akawa analegea, anajua ni mke wake Eucharia. Sasa baadaye akawa ameitwa, ila kuitwa tu akashtuka, akajiuliza lana gani tena hii? Akawa anamfokea Vicky, lakini Vicky yuko hapa tu anajibebisha. Mshikaji akamwambia, toka nje bana. Lakini Vicky akawa anasema, sikiliza, kuna jambo nataka kukwambia. Lakini Kendrick akakazia, toka bana. Mshikaji akaamua kutoka kitandani, yeye akawa anakusanya vitu vyake, akaamua kusepa, akamwacha Vicky hapa. Vicky akaondoka, akabaki ndani ya kile chumba akajibebisha bebisha peke yake, lakini bado hakuna aliyekuja hapa. Okay, sawa. Baadaye bana Vicky akamwona yeye kwenda sebuleni, huku Kendrick akiendelea na mambo yake. Sasa kiwa hapa, Vicky akawa anajitetea sana mpaka analia. Mshikaji akasema, acha drama zako bana, mimi nimechoka.
Basi bana, Viki aka-act kuondoka. Baada ya kuondoka, mshikaji alikuwepo hapa na chati. Baadaye anamuona Viki anakuja na kisu, anamwambia kama usipokubali ombi langu najua na hii itakuwa ni kesi kubwa kwako. Na hapo ndipo ambapo tunagonga besela ya sehemu ya kwanza mzigo wetu safi. Hakikisha umesubscribe, umelike, umecomment, tuambie kama umeipenda ili tuendelee, na kama hujaipenda basi hapo tutie tamati. Lakini pia kama unazipenda video zetu, tuandikie comment yako hapo chini, hapo utakuwa umetisha kinoma noma.